Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa mapenzi yake bado ametupa uhai na akatujalia kufika katika masiku bora katika mwaka ambayo tunaendelea nayo mpaka leo. Tunaendelea na darasa yetu ya fiqh, na jana tumeishia katika swala ya msafiri, kama mtu akitaka kusafiri anaswali vipi. Leo tunaendelea salatu jumua, swala ya Ijumaa. Shekhe ameshazitaja swala tano na sharti zake na nguzo zake na suna zake na vinavyobatilisha swala, nyakati za swala, vyote vishataja. Sasa leo anatupeleka katika salatu jumua, swala ya Ijumaa. Sin ma hukmu salati jumuati, ni ipi hukumu ya swala ya Ijumaa? Swala ya Ijumaa hukumu yake ni nini? Jimu anasema jawabu, fardhu ainin, swala ya Ijumaa ni faradhi ya kila mtu mmoja mmoja, kila Muislamu mmoja ni lazima kwake. Ala kulli muslimin, ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu. Dhakarin, mwanamume, hurrin, aliye huru, sahihin, mzima, mustawtinin, mkazi. Maona mambo hapa? Anasema swala ya Ijumaa ni faradhu ainin ala kulli muslimin, swala ya Ijumaa ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu, yaani Muislamu mmoja mmoja swala ya Ijumaa kwake ni lazima. Jana tulisoma salatul jamaa, Sheikh akasema salatul jamaa ni faradhu kifaya. Sawa, faradhu kifaya, yaani ikitokea sisi hapa msikitini hapa tumeswali swala ya jamaa, akamna shi'ar min sha'airillah, sawa, tumetekeleza ule wajibu na shiari ya swala kwenye mji. Wengine ikitokea hakuswali jamaa wamejikosesha thawabu tu, lakini hawana dhambi. Lakini swala ya Ijumaa ni tofauti. Fardhu aini, ni lazima ya mtu mmoja mmoja, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, mukallafin, aliyebaligh, dhakari, mwanamume, hurrin, aliye huru, sahihin, ana afya tele, mustawtini, mkazi wa hapo pahala. Kwa hiyo aliposema faradh ain, lazima ya kila mtu mmoja mmoja, manake swala ya Ijumaa sio swala ya sunna. Ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Lakini Muislamu gani? Awe mukallafin, Awe tayari ameshabaligh. Na ulazima unaanza kwa Muislamu ambaye ni baligh. Chini ya baligh Ijumaa kwake sio lazima. Yaani watoto miaka 7, miaka 10 sio lazima kuswali Ijumaa. Lakini mtu akishakuwa baligh tu, yeye ni lazima yeye mwenyewe. Ukisikia fardhu aini ni unaiswali wewe mwenyewe, sio wakiswali wengine basi. Fardhu aini, yani faradhi inayokulazimu wewe mwenyewe. Ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu mukallafi, aliyekwisha bale, dhakari, mwanamume, fakharaja bihi an-nisa, wanawake swala ya Ijumaa sio lazima kwao. Ndio maana akasema dhakari, mwanamume. Mwanamke sio lazima kuswali Ijumaa. Yeye wakati watu wanaswali Ijumaa, yeye ataswali ya dhuhuri ndani.
Napunguza hizi feni, hizi AC, napunguza hizi AC
Zimewasha zile
za kule nyuma, napunguza za kule nyuma, nianze za kule nyuma.
kule nyuma kama zinawaka zile. Hurri, mwana anayelazimika kuswali Ijumaa awe ni mwanamume, mwanamke halazimiki kuswali Ijumaa. Hurri, awe huru, sio mtumwa. Leo watumwa hakuna, eh? Lakini zamani watumwa walikuwepo. Mtumwa sio lazima kwake kuswali Ijumaa. Hurri, awe huru. Sahihi, awe ana afya, sio mgonjwa. Ijumaa kwa mtu mgonjwa sio lazima. Mtu anaumwa, maradhi yamemshika kisawasawa, yeye Ijumaa kwake sio lazima, ataswali ya dhuhuri. Mustautini, awe mkazi wa hilo eneo linaloswaliwa Ijumaa. Akiwa msafiri, msafiri sio lazima kuswali kwake Ijumaa, ataswali ya dhuhuri akitaka. Sasa na mwanamke akija kuswali Ijumaa akitaka, yeye kwake sio lazima. Kwa nini sio lazima wanawake kuswali Ijumaa? Waqarna fi buyutikunna, wanawake wanatakiwa watulizane majumbani. Wanawake wanatakiwa watulizane majumbani. Wanawake kuzagaa mitaani ni sababu ya fitina na shari na ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo mpaka imewaondolea Ijumaa sio lazima kwao, ili kuwapa nafasi ya kubaki nyumbani. Mustautini, awe ni mkazi, mkazi wa hapa, sio msafiri. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ni Muislamu amebale, lakini msafiri, Ijumaa kwake sio lazima. Mtu anaweza kuwa ni Muislamu bale lakini mgonjwa, Ijumaa kwake sio lazima. Mtu anaweza kuwa Muislamu bale lakini mtumwa, sawa, Ijumaa kwake sio lazima. Mtu anaweza kuwa bale mukallaf lakini mwanamke, Ijumaa kwake sio lazima. Kwa hiyo Ijumaa inakuwa lazima kwa kila Muislamu aliye bale, huru, mwanamume asiyekuwa na maradhi wala sio msafiri. Sawa sawa. Lakini tunachojifunza hapa kwamba swala ya Ijumaa ni faradhi, eh? Ndio hukumu.
Hukumu ni kwamba swala ya Ijumaa ni faradhi ya kila mmoja, isipokuwa wale wenye sifa hizi ambazo zimewaondoa kusifika kuswali Ijumaa. Pamoja wanaweza akaswali, lakini kwao inakuwa sio lazima, kama vile ambao hawasifiki na hizo sifa. Sin kam shurutul jumaa, ni zipi au ni ngapi sharti za Ijumaa? Ijumaa ina sharti ngapi ili iswihi? Sheikh anasema jawabu jim, shurutuha khamsa, sharti zake ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, an tuqama fi baladin au qaryatin, Ijumaa iswaliwe siku zote fi baladin, katika mji, au qaryatin, au katika kijiji. Ijumaa iswaliwi porini. Ijumaa inasaliwa katika mji au kijiji. Sawa? Mji ni mkubwa kuliko kijiji. Kijiji ni sehemu ambayo wamekusanyika watu wakajenga majumba yao hapo, lakini hakijafikia sifa ya kuwa mji, lakini na watu wa kutosha. Lakini mji ni sehemu kubwa, pana, ina mambo yake, ina vurugu zake, ina harakati zake. Huu sasa unaitwa mji.
Namba ngapi spika yako? Namba ngapi spika yako?
Zote zimewashwa. Washa hii ya mwisho, ya mwisho kabisa. Mbona zote zimewashwa? Hebu washa hiyo. Ishawashwa. Ya mwisho, mwisho hiyo. Hiyo yenye maandishi maandishi hiyo. Kwa hiyo Ijumaa sio kama swala za kawaida. Swala za kawaida watu wanaweza wakaswali kwenye msikiti wao, hata kama hauna watu wengi, hata kama hauko kijijini, uko njiani tu, watu wanaswali swala za jamaa wanaenda zao. Lakini Ijumaa inaswaliwa mjini, yani kwenye watu wengi, au qaryatin, au kwenye kijiji. Kwa hiyo mji una watu wengi kuliko kijiji, lakini na kijiji nacho kina watu wa kutosha. Hiyo ni sharti ya kwanza. Athani, sharti la pili, antakuna kulluha fi wakti dhuhuri, Ijumaa yote iswaliwe katika wakati wa adhuhuri, kwa sababu Ijumaa imekuja kukamata pahala pa adhuhuri. Yaani watu wakiswali Ijumaa hawaswali tena adhuhuri. Sasa muda wa adhuhuri ndio muda wa Ijumaa. Muda wa adhuhuri ndio muda wa Ijumaa. Ukiondoka muda wa adhuhuri na muda wa Ijumaa umefanya nini? Umeisha. Sawa? Antakuna kulluha fi wakti dhuhuri, Ijumaa yote hutuba pamoja na swala viwe ndani ya wakati wa dhuhuri. Ndio kasema kulluha, yote, hutuba mbili na rakaa mbili, vyote viwe ndani ya wakati wa dhuhuri, visitoke nje ya wakati wa dhuhuri. Athalithu, sharti la tatu, antusalla jamaatan, iswaliwe Ijumaa kwa jamaa, bi arbaina dhukuran, iswaliwe hiyo Ijumaa ikiwa na watu 40 wanamume, muslimina, wawe ni Waislamu, mukallafina, wawe wamebale, Ahrara, wawe ni watu huru, mustautinina, wawe ni wakazi wa huo mji. Kwa hiyo Ijumaa swali mtu peke yake, antusalla jamaatan, iswaliwe kwa jamaa. Mtu akisema mimi naswali Ijumaa lakini anaswali peke yake, hiyo sio Ijumaa. Lakini ya dhuhuri unaweza kuswali peke yako? Ndiyo. Ijumaa unaweza kuswali peke yako? Haiwezekani. Si tunaelewana? Antusalla jamaatan, Ijumaa iswaliwe kwa jamaa. Lakini madhhabu ya Imam Shafi bi 40 dhukuran, iwe imetimiza watu 40 wanamume. Hii ni madhhabu ya Imam Shafi. Muslimina, au 40 wenyewe wawe ni Waislamu, mukallafina, wawe wameshabaligh. Lakini kwenye hao 40, 10 wakawa ni watoto wana miaka 7, 10. Kwenye madhehebu hiyo haiwezi kuwa Ijumaa, watu wataswali adhuhuri. Au watakaotimiza 40 wawe ni wanawake au wasafiri. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi watu wataswali adhuhuri, hawataswali Ijumaa. Au wanaotimiza 40 wawe ni watumwa, sio watu huru. Wakazi wa pale wako 25, 15 watumwa, watasali adhuhuri, hawatosali Ijumaa kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Ahraran, wawe watu huru, mustautinina, wawe ni wakazi wa huo mji, sio wasafiri. Lakini hili sharti ambalo ameweka Imam Shafi la kuswihi Ijumaa, sharti hili la nne hili, fihi nadhar, lina mashaka kwamba Ijumaa isiswaliwe isipokuwa kutimiza watu 40. Fihi nadhar, kuna mashaka kwa sababu Mtume ameswali Ijumaa na chini ya watu hao, chini ya watu 40. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infadhu ilaiha watarakuka qa'iman, wakiona biashara au lahu au mambo ya kidunia, tarakuka, wakaondoka wakakuacha wewe qaiman, umesimama kwenye mimbari unatoa hutuba. Ijumaa ilivyoanza ilikuwa watu wanaanza kuswali alafu ndio hutuba, kama kwenye Idi. Sisi tumeelewa? Kama kwenye Idi kwanza watu wanaswali, wakishatoa salamu Mtume anapanda kwenye mimbari, watu wanasikiliza hutuba. Kwa hiyo alisha swali maswahaba na Mtume. Mtume akapanda kwenye mimbari anatoa hutuba, ikapigwa ngoma kule nje, msafara wa bidhaa umeingia, masemi yaliyobeba bidhaa watu waliagiza kutoka China, sijui kutoka wapi, yameingia. Si ndio dunia ya leo? Mwenye bidhaa zake aende akachukue. Sawa. Maswahaba wanastusha swali Sasa tunasikiliza hotuba ngoja nikachukue mzigo wangu. Sawa. Wakanyanyuka maswahaba walioagiza mizigo wakaenda zao. Riwaya zinasema wamebaki watu 12 wasiozidi 13 mle msikitini. Mtume akusema kuanzia sasa hivi sasa watu wamepungua, naona sasa hapa mambo yaishaharibika. Sawa?
Na wanazuoni wamehtilafiana kwenye idadi ya kusihi Ijumaa. Wapo wanaona kwamba idadi ndogo kabisa ya kusihi Ijumaa ni hao waliobaki, watu 12 au 13. Watu wakiwa chini hapo Ijumaa. Wengine wanasema hapana, Ijumaa inaswihi ikiswaliwa jamaa tu, kukiwa na watu wawili tu, khatibu na mtu mmoja anamsikiliza, basi inatosha. Wengine akasema wawe watatu, khatibu na watu wawili wanaomsikiliza, basi Ijumaa inatosha. Sasa wewe Imam Shafi umepata wapi hii ya watu 40? Kwamba lazima wawe watu 40? Ijumaa ya kwanza kabisa inaswaliwa Madina, ya kwanza inaswaliwa Madina, imeswaliwa na watu 40. Si tunaelewana? Hapa ndio alipochukua Imam Shafi kwamba kama Ijumaa ya kwanza kiwango chake kilikuwa ni watu 40, si ndio iliswihi? Chini ya watu 40 sikubali. Si tunaelewana? Kwa hiyo ukiona umekwenda pahala wakakwambia bana hatujatimia 40 hapa tuna swali ya dhuhuri, ujue wameshika mashiko ya Imam Shafi. Lakini hakuna hadithi ambayo iliyokuja ikasema Ijumaa idadi yake watu ni kadhaa, hakuna. Wala wale waliobaki 12 au 13, Mtume hakusema kwamba wakipungua chini ya hawa msiswali Ijumaa. Hakuna maelezo hayo. Kwa hiyo inabaki kuwa swala yoyote ile itakayoonekana kwamba hii ni swala ya jamaa, hiyo inatosha kuwa nini? Ijumaa. Kwa hiyo imamu na maamuma wanatosha kuswali Ijumaa. Sisi tumeelewa? Arabiu, sharti la nne, alla tasbikaha au tuqarinaha jumatun ukhra fi tilka albalad. Haya, sharti lingine gumu hili. Anasema alla tasbikaha, Ijumaa isitanguliwe, au tuqarinaha, au isiende sambamba, jumatun ukhra, na Ijumaa nyingine, fi tilka albaladi, katika mji huo mmoja. Yaani mji mmoja kusikiwe na Ijumaa zaidi ya. Kwa hiyo shekhe anasema Ijumaa isitanguliwe na swala ya Ijumaa nyingine, wala isiende sambamba na swala ya Ijumaa nyingine katika mji mmoja. Nyie mnajua kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote walikuwa wanaswali kwenye msikiti mmoja, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti yote inafungwa, msikiti unabaki mmoja. Na ndio maana hata leo kuna misikiti inayoswaliwa Ijumaa na misikiti haiswaliwi. Haina misikiti mingine haiswaliwi Ijumaa, kwa sababu sio kila msikiti unaswaliwa Ijumaa. Kwa hiyo shekhe anasema isitanguliwe Ijumaa yako na Ijumaa nyingine. Maanake ikitokea kwenye mji mmoja mmeswali zaidi ya Ijumaa moja, iliyoswihi ni ile iliyoanza, zilizobaki zote haziwezi kuswihi. Tumeelewana jamani? Bado eh? Katika mji mmoja zisiswaliwe Ijumaa zaidi ya moja. Na ikitokea sasa kumekuwa na Ijumaa zaidi ya moja, ile iliyoanza ndio itahesabika nini? Ijumaa. Wale waliokwenda sambamba na hiyo iliyoanza au waliochelewa, Ijumaa yao ni bure. Siku moja niko msikiti ule pale Mwananchi Tabata Relini, akaja muumini wangu mmoja akaniambia, bana, kuna sehemu huko sijui Kimara gani sijui ndani ndani huko, watu wakimaliza kuswali Ijumaa wananyanyuka wanakimu wanaswali adhuhuri siku hiyo hiyo. Nikamwambia ndio. Nikamwambia basi usiniongopee bana, twende Ijumaa moja. Tumeenda mimi na yeye mpaka Ijumaa hiyo mpaka msikitini. Haya. Sasa yule kiongozi wao akaona kweli leo kuna sura mpya. Akatuswalisha Ijumaa. Baada ya Ijumaa wakasimama wao wakakimu wakaswali adhuhuri. Sisi hatukuswali. Alipomaliza alivyoona hapa kuna wageni, akaona ngoja atumie uchochoro huo huo kutufahamisha sisi wageni kwa nini wanaswali Ijumaa na adhuhuri. Sasa kwanza mlengo wao wa kwanza unakuwa ni huu kwamba Ijumaa haiswihi isiwe Ijumaa nyingi kwenye mji mmoja. Manake zikiwa Ijumaa nyingi kwenye mji mmoja, hatujui iliyoanza ni ipi. Sawa? Na yeye sasa ikawa kwamba mkazo wake anasema hatujui Ijumaa gani iliyoswihi Dar es Salaam. Dar es Salaam zinaswaliwa Ijumaa nyingi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika madhehebu ya Imam Shafi, Ijumaa inatakiwa hutuba isome kwa lugha ya Kiarabu tu. Si mnaelewa? Hutuba yoyote isome kwa lugha ya Kiarabu, Ijumaa yake iswihi. Sawa? Sasa yule bwana anatupiga sisi vigongo kwamba kwanza Ijumaa zinazoswaliwa Dar es Salaam ziko nyingi. Mbili, katika Ijumaa hizo zote hizo asilimia 99.9 hutuba zake ni Kiswahili. Sawa? Kwa hiyo hapa sisi tunaona tunaweza tukapata patapotea. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo sisi kama Ijumaa yetu haikuswihi, tutakuwa tumeswali nini? Adhuhuri. Unaona maneno hayo? Kumbe bana, kuna watu wanatoka Kariakoo, kuna watu wanatoka Kigamboni, kuna watu wanatoka washakolea maneno pale, wanaacha Ijumaa zote hizi huku wanaenda kuswali kule. Basi kwa sababu sisi hatukwenda kwa ajili ya mjadala, nikawa nimejifunza kitu. Akasema hata we kama unalima, ukishalima kwenye shimo unaweka mbegu mbili, moja ikioza, moja inafanya nini? Wewe hujapata hasara. Nikamwambia yule rafiki yangu, kwa nondo anazozipiga hizi hawa hawatoki huko. Hawa hawatoki. Kwa nondo hizi hatoki mtu. Basi tukafunga safari tukarudi. Nafikiri nilikwenda Kinondoni wakati ule, sio ilikuwa mzee Simba ndio mufti, tukampelekea zile habari. Bana, kuna msikiti huko 1 2 3 4 5 anafanya 1 2. Sisi tukapeleka kwenye mamlaka husika. Sasa wao ndio wanaweza kusema ufungie au uache. Kwa hiyo moja katika vitu wao wanategemea ni hivi kwamba kwenye mji mmoja isiswaliwe Ijumaa isipokuwa moja. Ni kweli kwenye mji mmoja itakiwi Ijumaa isipokuwa moja. Sasa ipo kanuni sisi kwenye sheria, sawa? Adharuratu tubihu almahdhuratu, Dharura inakuruhusu kufanya lililokatazwa. Dharura inakuruhusu kulifanya lililokatazwa. Si tumeelewa? Ni kweli Dar es Salaam inatakiwa wewe na msikiti mmoja wa kuswalia Ijumaa. Mimi nataka tuulizane mimi na wewe. Kuna msikiti Dar es Salaam unawatosha watu? Watu wote tuseme tukaswali kwenye huo msikiti mmoja. Upo? Hakuna. Wacha Dar es Salaam. Hii Temeke tu tuseme tuna msikiti tuende tukaswali. Upo msikiti wa kututosha si Temeke? Hakuna. Wacha Temeke. Hii kata 14 tu Waislamu wote watoke, una kiwanja cha kuwaswalisha hata hiyo Ijumaa? Hakuna. Kwa hiyo, kwa sababu haiwezekani watu wote watoshe kwenye msikiti huu mmoja, inaruhusiwa sasa Ijumaa sasa kuwa nyingi kwa sababu ya hiyo dharura. Lakini ikiwa ni kwenye kijiji ambacho Waislamu wanatosheka na msikiti mmoja wa Ijumaa, hairuhusiwi kuanzisha Ijumaa nyingine. Sawa? Sasa matatizo ni vijana. Matatizo ni vijana. Vijana wanaweza wakaenda kwenye kijiji wakakuta pale kuna msikiti wa Ijumaa, madhali wale wa msikiti wa Ijumaa wanapiga maulidi pale na wao wanajenga msikiti. Lile ni kosa. Jenga msikiti lakini usiwe wa Ijumaa. Jenga msikiti lakini usiwe wa Ijumaa. Sisi tunaelewana? Hilo ni kosa. Ni kosa. Kijiji ambacho msikiti wao unawatosha hawawezi kuwa na Ijumaa mbili. Unajua kwa nini sheria inakataza kuwa na Ijumaa mbili? Umeshatengeneza makundi mawili. Yaani kuna watu watakuwa wanasema sisi msikiti ule hatuswali, na hawa wanasema msikiti ule hatuswali. Ad-dinu mabniyu ala al-masalih wa takmiliha. Dini imeletwa ili ijenge mahusiano mema na mambo mema kama yapo. Sasa kama yalikuwa yamepungua, dini inakuja kukamilisha. Sawa? Wa daf'i al-mafasidi wa takliliha, na kuondosha kila aina ya ubaya. Kama hauwezi kuondoka wote ule ubaya, basi dini ihakikishe ule ubaya unapungua. Kwa hiyo kitu chochote, hata kama itakuwa ni msikiti, lakini utawagawa watu, sheria inasema hapo msiweke misikiti miwili ili mbaki kuwa kitu hiki. Vumilianeni. Vumilianeni. Hata Mtume alivunja msikiti uliitwa Masjid Dhirara. Walijenga watu msikiti, wakamwambia Mtume pita hapa. Alipokaribia Mwenyezi Mungu akashusha aya, usiende kwenye huo msikiti wala usiswali kwenye huo msikiti, kwa sababu huo msikiti umejengwa irsada wa tafrika baina mu'minin, umejenga malengo yake ni kuwafarikisha waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa uvunjwe na uchomwe moto. Alikuwa kanisa, ulikuwa msikiti. Kwa msikiti wowote ambao utakuja kazi yake ni kufarikisha watu, huo umekosa sifa ya kuwa msikiti, kwa sababu msikiti ni kitu ambacho kinakuja kuwajumuisha watu. Sasa isiwe eti kwa sababu hawa watu wana mambo yao hapo msikitini na wewe yakupendezi, sasa wewe ndio upate mwanya uanzishe msikiti mwingine, matokeo yake mnakuwa hamsalimiani Waislamu kwa Waislamu. Na wote nyinyi ni ahlu sunna wal jamaa.
Kama umekuta msikiti wa Shia, sawa, jenga wa Sunni. Umekuta msikiti wa Kadiani, sawa, jenga wa Sunni. Lakini umekuta msikiti kwa sababu unaitwa BAKWATA, BAKWATA ni Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi tunaelewana? BAKWATA ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa madhali kuna vitu ambavyo wewe wao wanavifanya, wewe unazingatia kwamba hivi vitu labda vinaweza kuwa bidaa au vinaweza kuwa, lakini hii haikufanyi wewe ujitenge nao. Wewe unatakiwa ukae nao ili upate mapenzi yao wa kuamini, ili uambie sasa hili mliokuwa mnafanya hakuliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujitenga ni kutengeneza fitina kubwa. Hawa wajione kwamba hawa hawawezi kutuambia kitu, na kama ile bidaa yao ilikuwa ndogo wanaiongeza inakuwa kubwa, ili kukuonyesheni nyinyi kwamba sisi hatutoacha kwa sababu yenu, na kwa jeuri tunaongeza. Sasa kujenga ule msikiti pale kumepunguza au kumeongeza madhara? Kumeongeza madhara. Unapomuona Muislamu mwenzio kaenda kombo, anafanya jambo ambalo wewe unaitakidi kwamba hili sio sunna, huyu wewe muone kama mgonjwa, tafuta kila aina ya mbinu kwenda kujikaribisha kwake ili ukamtibu. Si tunaelewana? Sio kumkimbia. Kumkimbia sio dawa. Usiende kumsema kule pembeni, sio dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unamuona mtu wa bid'a, Mtume ameishi na wanafiki, aliwatenga? Una mnafiki Mtume aliwahi kumtenga? Ambao Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri wote awatiwe kwenye moto, na daraja ya mnafiki kwenye moto itakuwa ni daraja tabaka la chini la moto, yaani hakuna dalili ya kutoka. Ndio maana ya kuwa daraja la chini kabisa la moto, yaani wewe futika kabisa kutoka. Mtume hakumtenga mnafiki, na alikuwa anawajua kwa alama zao na majina yao, na majina yote kamwachia Hudhaifa bin al-Yaman kwamba haya majina ni ya wanafiki katika hawa maswahaba. Akamwachia Hudhaifa bin al-Yaman majina haya hapa. Mpaka Umar ibn al-Khattab anakwenda kwa Hudhaifa, anaambia Hudhaifa, Mtume kakwambia usitaje majina, lakini mimi nakuuliza katika hao na mimi nimeandikwa. Hudhaifa anasema we haumo bwana. Sasa kaifa amalahu, vipi Mtume ameamiliana na wanafiki? Lazima tujifunze hapa. Sasa mtu mnafiki na mtu mubtadi, nani mbaya? Mpaka Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafikina, kiongozi wa wanafiki, anakufa, Mtume anatoa nguo yake kwenda kumuoshea. Mtume anatoa nguo iende akaoshewe, maanake kasema mimi nataka nioshewe na nguo ya Mtume. Mtume katoa nguo yake kwenda kumuosha. Kana yuamiluhum bidhahir, Mtume alikuwa anaamiliana nao dhahiri yao, maanake wao si wamejionyesha dhahiri ni Waislamu, kawapa hukumu za Uislamu, kwa sababu Mtume rais ana jeshi, uwezo wa kuwakamata wale kuwafanya jambo lolote anao. Kwa nini kaacha? Kwa nini kaacha?
Akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo, awachukulie hatua mmoja baada ya mwingine, sawa, ataleta taharuki. Ataleta nini? Ataleta taharuki, kwa sababu yeye anayemjua mnafiki, kuna mwenzio anaona sio, na mwenzio anaona sio mnafiki. Lakini angeileta hii sunna kwamba kila mnafiki aliyopo auawe, watu wangeuana kwa sababu zingine, mtu akamsingizia mtu ni nani? Ni mnafiki. Lakini lau kama angewatenga wanafiki, akawekea mambo magumu wanafiki, akafanya, hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini kawaacha wanafiki wamechanganyika na waumini wa kweli, kawaacha hivi hivi. Amruhum ila Allah. Madhali wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hapa kwenye ulimi wao, lakini kwenye moyo hamna. Lakini madhali wametemka, yeye mwenyewe anasema kufu an man qala la ilaha illa Allah, jizuie na kumfanyia madhara yoyote mtu aliyesema la ilaha illa. Sasa itakuwa huyu mubtadi, kwa sababu kufanya hivyo ni kutengeneza maadui wapate upenyo wa kuja kukuvurugeni. Kutengana ni kutengeneza upenyo wa maadui waje kuwavuruga. Wewe unaposema mimi sikai na mubtadi, na yeye anasema na mimi sikai na Wahabi, kabla adui mwingine ajaje, nyie mmeshakuwa maadui, mmepeana majina mabaya, Mwenyezi Mungu anayakataa. Hata mubtadi waliokuwa wanasema asalafi saleh la tujalisul mubtadi, usikae na mtu mubtadi, ndio walikuwa wanazungumzia, wanamkusudia huyo anayepiga maulidi, anayesoma hitma, anafanya la. Na je, ni kweli asalafi saleh walikuwa hawakai na mubtadi? Walikuwa wanakaa nao na wanafanya mijadala nao. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo haya mambo yamekuja yote haya kwamba kijiji kimoja hakitakiwi kuwa na Ijumaa ngapi? Mbili, kwa sababu ni kuleta fitina kwenye sehemu moja. Watu wote wa sehemu moja waswali Ijumaa pahala pamoja. Kwa hiyo ashartul khamis, sharti la tano, taqdimul khutbataini, swala ya Ijumaa itanguliwe na hutuba mbili. Usianze kuswali alafu ndio zikaja hutuba mbili. Tumesema hiyo ilikuwa ni awali. Wakati Ijumaa inaanza ilikuwa kwanza wanaanza kuswali rakaa mbili za Ijumaa, kisha wanakuja kusoma hutuba. Lakini mambo yalibadilika. Kwa hiyo ni sharti zitangulie hutuba mbili kabla ya kuswaliwa swala mbili za Ijumaa, rakaa mbili za Ijumaa. Anasema sin ma niyatu salati Jumaa, ni ipi nia ya swala ya Ijumaa? Hiya usalli fardha aljumaati rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tumesema maneno haya mtu anatakiwa ayalete moyoni. Mtu ayalete moyoni. Lakini je, kama mtu atasema swala yake ni sahihi, lakini amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So maana yake aliyezungumza nia kwa sauti kwamba sala yake ni batili, lakini tutasema ameleta jambo la bid'a. Mtume hakuzungumza kwenye nia ya swala kwa sauti. Lakini hapa shekhe anachokuonyesha kwamba je, Kama hujui hayo maneno kuyapitisha, umo kwenye moyo wako, uyapitishe maneno gani? Anasema maneno ni haya: usalli fardha aljumuati rak'ataini ma'muma lillahi ta'ala, Allahu akbar. Si tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ni swala ya Ijumaa.